Leo tumebahatika kupata ugeni kutoka Lamu ambaye ni mmoja katika walimu wakuu au ni mudir wa Markaz Al-Habib Saleh iliyoko katika kisiwa cha Lamu. Ni ndugu yetu, mdogo wetu, amesoma Lamu akamaliza masomo yake ya thanawi, akaenda Al-Azhar Sharif akamaliza degree yake, na sasa hivi amaliza Masters University, Pwani University. Na vile vile kama tulivyotangulia, ni mmoja katika vijana chipukizi wenye juhudi kubwa sana. Mwenyezi Mungu amhifadhi. Ametunga vitabu kadha wa kadha, nyingine ni za manhaji zinazosomeshwa katika Markaz Habib Saleh. Vile vile ametafsiri vitabu mbalimbali vya hadithi kwa lugha ya Kiswahili kutoka katika lugha ya Kiarabu, na juhudi zake za da'wa ni nyingi. Mwenyezi Mungu amzidishie himma, Mwenyezi Mungu ampe nguvu zaidi, Mwenyezi Mungu amlinde na kila shari.
Amin. Amin.
Na leo tuko naye hapa kumsikiliza, tuna hamu kusikia yale mazuri ambayo amekuja nayo. Tutaraji inshallah tutafaidika pamoja. Tukwambia karibu sana Ustadh Abubakar Fakhruddin, uwanja ni wako, na wote walioko hapa wana hamu ya kusikiliza. Kuna watu wamekuja sehemu mbalimbali, wengine wametoka town, wengine wametoka Bakarani, wengine wametoka Kisauni, wengine wametoka sehemu mbalimbali ili kukusikiliza wewe, na wengine wanakufuatilia moja kwa moja. Basi uwanja ni wako wewe, falyatafadhal mashkuran wa jazakallahu khairan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wathanau lillah walmajdu lillah wala hawla wala quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kwa mara nyingine kuwa katika jalsa tukufu kama hii ambayo kwamba inafanywa katika Masjid al-Aqsa, msikiti ambao kwamba una dauri kubwa katika mujtamaa wetu wa Kiislamu. Mungu auzidishie nguvu na uongozi na viongozi walioko wanaosimamia msikiti kama hunu. Mwenyezi Mungu awazidishie hikma na busara na juhudi, ili mtaa wote, sehemu yote hii iwe itaweza kufaidika na juhudi ambazo kwamba zimewekezwa hapa. Tukiwa tuko katika mwezi mtukufu wa Shaaban, bila shaka twajiandaa na mwezi mtukufu zaidi wa Ramadhan, na ndiyo maana pengine kukapangwa muhadhara wa kuelezewa au kukumbushana baadhi ya mambo ambayo kwamba twafaa tujilazimishe nayo kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini kabla hatujaingia katika muhadhara, katika sulbul maudhu, ndugu yangu ameeleza kwa urefu mingi ambayo kwamba mwenyewe amependa kuyazungumza, lakini la muhimu hakulizungumza. Mimi ningependa nilizungumze. La muhimu ni kwamba mimi ni mwanafunzi wake. Kwa hivyo chochote ambacho kwamba nitakizungumza baada ya kupata taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia ni juhudi yake ndugu yangu mkubwa ambaye kwamba alitenga wakati mwingi na akanisomesha. Mungu amjazi kheri. Tumekabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwezi wa Ramadhani si mwezi kama mwezi mwingine wowote.
bali ni mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuchagua ikawa utakuwa ni mwezi wenye ibadati nyingi ndani yake. Ni mwezi ambao kwamba ibada yoyote ndani yake haifanani na ibada nyingine nje ya mwezi wa Ramadhani. Ni lazima tuliweke katika vichwa vyetu, tuelewe kwamba mwezi wa Ramadhani haufanani na mwezi mwingine. Ukifanya mema ndani ya mwezi wa Ramadhani, ujra unaongezeka adhaafan kathira, wal aksu sahih. Na ikiwa utateleza ufanye ovu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi vile vile madhambi yake pia hayafanani na kosa lile lile lau utalifanya nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi muhimu ambao kwamba ni fursa kwetu sisi kuwa na mabadiliko mbalimbali katika maisha yetu, kuwa na mabadiliko mbalimbali katika ziwiliwili zetu, kuwa na mabadiliko mbalimbali katika kila sehemu inayofaa kubadilika. Ni mwezi ambao kwamba ni fursa hata kwa wazee, wazazi kurekebisha malezi yao kwa watoto wao, kwa sababu ni mwezi unakuwa na taufiki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kukuafikia ukamwongoza mtoto wako akatoka katika bara aliyokuwako la uchafu akaingia katika bara la pili ambalo kwamba litakuwa ni la kheri, lao tutaupatiliza vizuri mwezi kama hunu wa Ramadhani. Na ndio leo tuko hapa tunataka kujaribu kutanabahishana na zaidi ni kukumbushana, kwa sababu wengi wetu walioko hapa twayajua mengi tutakayokuyazungumza, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake tukufu ametufundisha fadhakir, kumbushaneni, kumbushaneni. Kila mkikumbushana hakutokosekana faida. Hivyo na leo sisi twakumbushana utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Ni mwezi ambao kwamba kila mmoja wetu anatakikana aupokee akiufahamu kwamba anaingia katika mwezi mtukufu, nafaa nibadilike kutokamana na pale nilipo, niingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani nikiwa katika hali nyingine yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi. Kuwafikiwa kuweza kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukatoka min halatin ila halatin ukhra, Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametufundisha mambo kadhaa ambayo kwamba tutafaa tuyafanye ili tuweze kutusaidia tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa katika hali njema. Kwa hivyo yote haya tunayosisitizana, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametangulia mengine kuyafanya kwa vitendo na mengine akiyazungumza kwa maneno. Ala sabili almithali lal hasr, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ulipoingia mwezi wa Rajabu alisikika akisoma dua yake maarufu ambayo kwamba takriban watu wengi sasa wanaijua, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadhan. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama awe ataiomba dua hii kumuomba Mtume kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfikishe Ramadhani? Ni kumaanisha kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi si kama mwezi mwingine. Waliokuja baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama nao wakafahamu mwezi huu kwamba haufanani na mwezi mwingine, nao kukapokewa riwayati nyingi namna gani walivyokuwa wakiomba, namna gani walivyokuwa wakijitahidi, namna gani walikuwa wakiitamani. Baadhi ya riwayati zasema kwamba masahaba na baadhi ya tabi'ina ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in walikuwa wakijiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani miezi 6 kabla ya Ramadhani. Wao wanajisafisha, wanajiandaa, wanajaribu kila namna Ramadhani iwaingilie wakiwa katika hali njema zaidi. Baada ya kutoka mwezi wa Ramadhani, miezi 6 baada ya hapo, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Awe atakuwa ni mwenye kuwatakabalia yale yote walioyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani hawa watu walikuwa kiketi mwaka mzima wanaishi ndani ya Ramadhani. Ramadhani imetoka, lakini bado wanataalluki na Ramadhani. Ya imma wanajiandaa na Ramadhani au wanamuomba Mwenyezi Mungu awatakabalie walioyafanya Ramadhani. Miezi 6 kabla ya Ramadhani wanajiandaa, na miezi 6 baada ya Ramadhani wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatakabalie yale yote ambayo kwamba wameyatenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiwa tunataka kuwafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa katika hali njema. Wanazuoni wamejaribu kutukusanyia mambo takriban 5 ama 6 ambao kwamba lau tutayafuata basi tutaingia vizuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na la kwanza kabisa ambayo kwamba ndiyo thuluthi ya dini yetu ni nia, ikhlasu nia lillahi tabaraka wa taala. Tuwe tutatia nia khalisa ya kujiandaa na mengi ambayo kwamba utayafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kabla haujaingia iwe ushajipangia kwamba mimi insha Allahu taala nitafanya 1, 2, 3, 4 mpaka kwa uwezo wako. Ujitolee na kujipotolea pamoja na kutia nia azma qawi kwamba mimi nitafanya mambo 1, 2, 3. Baada ya kutia nia ndio Mwenyezi Mungu huenda akakupatia taufiki, akiona kwamba kweli nia yako ilikuwa ya sawa, nia yako ilikuwa khalisa, ukapata taufiki ya kuyafanya yale yote uliokuwa umeanuilia kuyafanya. Ukiafikiwa ukayafanya, utakuwa umepata kheri. Usipoafikiwa kuyafanya, pia bado utapata thawabu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi sahihi muttafaqun alayhi alisema kwamba binadamu akiwa na nia, akiwa na hamu ya kutaka kufanya jambo la kheri kisha asilifanye, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwandikia thawabu ya lile ambalo kwamba alikuwa amelinuilia kulifanya hata kama hakulifanya. Ingawa hadithi ambayo kwamba ni sahihi imesema kutiba lahu hasana, ataandikiwa hasana moja. Lakini pia kuna hadithi nyingine ambayo kwamba wanazuoni wamekhtalifiana katika kuikubali au kuikataa, inayosema niyatul mu'minu khairun min amalihi, kwamba utapata thawabu kama aliyefanya. Ikiwa anayefanya jambo lema analipwa thawabu 10, basi ni kwamba na wewe pia utalipwa thawabu 10. Almuhimu ni ikhlasu nia lillahi tabaraka wa taala. Tukizitengeza nia zetu ni ahra Mwenyezi Mungu atuafikie kuipokea Ramadhani na kuifunga na kutekeleza mengi ambayo kwamba yafaa kutekelezwa katika mwezi wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi nyingine asema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii sura zetu kwamba huyu ni mzuri, huyu amewanda vizuri, huyu amekonda, huyu anajiangalia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuangalia nyoyo zetu, na nia mahali pake ni nyoyoni. Tutakapo kuzitengeza nyoyo, Mwenyezi Mungu akaziangalia akaziona ni safi, atatuafikia kufanya mambo ambayo kwamba sasa hivi lau tuhadithiwa tuona kama ni maneno ya urongo. Sasa hivi tukiambiwa kwamba sijui al-Imam Shafi'i alikuwa akihitimisha kwa siku juzu 60, utaona kama ni urongo. Wewe ukipima unaona hata juzu 60, hata juzu 6 kwa siku huwezi. Lakini al-Imam Shafi'i na wengine na wengine, hawa ni watu walikuwa wamezitakasa nia zao, wakapata taufiki kwa Mola wao, Mwenyezi Mungu akawakundulia wakati, wakawa wanaweza mtu pengine kwa siku anahitimisha Qur'ani mzima. Kwa hivyo Ramadhani moja anahitimisha khitma 30 na wengine zaidi ya hapo. Na sisi ni binadamu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kama wao waliotangulia. Tukitia nia ya kihakika kwamba na sisi tunataka kufika walipofika wao, Mwenyezi Mungu atatutia taufiki, tutafika. Nia lazima tujiandae na tuandae nyoyo zetu kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tuyaepuke kila ambayo kwamba ni ya maasiya kuanzia na sasa. Tujipangie kutekeleza ya taa kuanzia na sasa. Uwe na programu yako na timetable yako kwamba mimi nitafanya moja, mbili mpaka mwisho yale ambayo kwamba umepanga kuyafanya. Hili ndilo jambo la kwanza ambalo kwamba wanazuoni wametusisitiza. Mwanzo kabisa ni kuzitakasa nyoyo, na moyo hauwezi kutakasika mpaka tujiepushe na maasiya. Maal asaf, pengine baadhi ya sehemu nyingine mwezi wa Ramadhani wapokewa kwa maasiya. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wewe umetoka kusudi kwenda kuupokea tena, unauita mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hapo hapo wewe unaupokea kwa maasiya. Hapa ndo pale utaona hiyo Ramadhani yenyewe ikiingia, pengine siku ya kwanza utaenda kuswali tarawehe, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne hauonekani. Tayari umeupokea kwa maasiya. Moyo wako ushaingia doa, ushaingia uchafu, na moyo ukiingia uchafu unakuwa mzito kutekeleza ibadati. Jambo lingine ambalo kwamba wanazuoni wametufundisha tujilazimishe nalo ni at-tauba as-sadiqa, at-tauba an-nasuha. Tutubie kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani haujaingia. Bali al-insanu ala nafsihi basira, na kila mmoja ana makosa yake, kila mmoja kwa kiasi chake, kila mmoja ana madhambi yake anayoyafanya kulingamana na kiasi chake mwenyewe, anajijua mimi nafanya nini. Kuna mwingine yake hayasemeki, kuna mwingine yake angalau hayajambo, mwingine labda yake hayajambo kwa sababu umri haumruhusu kufanya, lakini lao kwa umri bado amruhusu, basi angekuwa bado yuendelea. Pengine akipitwa na mtu aseme bahati yako umepita sasa, yu alishakutwa. Ungekuwa ni wakati ule ningekuwa nishakushughulikia. Bado hujatubia, bado una madhambi ya nyuma ambayo kwamba umeyafanya pengine miaka 20 30 nyuma. Keti utengeze moyo wako, utubie kwa Mola wako, umlilie Mola wako akusamehe madhambi yako. Na alama ya kwamba tauba yako imetakabaliwa ni kwamba yale madhambi ambayo kwamba mwenyewe unayajua sasa hivi yamekuwa hayapiti tena kamwe katika akili yako, hauyafikirii kabisa katika akili yako. Hii ndio alama moja kubwa ya kwamba mimi nimemwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Je, amenisamehe? Ukiona kwamba yale uliyomwombea Mwenyezi Mungu msamaha yamekutoka katika fikra zako na moyoni mwako hayako tena, basi hii ni alama. Lakini ukijiona kwamba bado ukipata nafasi wafanya, ni kwamba tauba yako ilikuwa haikukubalika. Lakini mlango wa tauba uko maftuh, na Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama baada ya kusoma aya mbalimbali zinazosisitisha watu kuomba msamaha, kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume akatwambia kwamba anayependekeza zaidi kwenu nyinyi, yani Muislamu anayependekeza zaidi kwa Mola wake ni yule asi mwenye kutubia. Huyu ndo anapenda zaidi na Mola wake kuliko asi ambaye kwamba hatubii. Kwa hivyo ukitaka mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tubia kwa Mola wako. Kila unapofanya kosa, tubia kwa Mola wako. Na sasa hivi kwa kuwa twaja kwenye kipindi muhimu katika maisha ya Waislamu, kipindi cha kubadilika, ni muhimu zaidi tuwe tutatubia kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, nyoyo zetu ziwe zitaanguka yale maasiya, ziwe zitakuwa nyepesi kuelekea kwa Mola wetu Tabaraka wa Ta'ala, tuweze kuyafanya mengi ambayo kwamba tutakuwa tumeyanuilia kabla ya hapo kuyafanya. Kwa hivyo jambo la pili muhimu sana ni kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila anwai ya maasiya ambayo kwamba wayajua umeyafanya siku za nyuma, ujaribu kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani mwenye kutubia ndiye mwenye kuwafikiwa kutii, na ambaye kwamba hatubii Mwenyezi Mungu hamwafikii kumtii, anabaki kuwa asi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala milango yake iko wazi.
Wakati wowote utakapokuamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakupokea kwa mikono miwili wakati wowote, isipokuwa idha balaghat ruh at-taraq. Roho sasa ikiwa imesikilia yataka kutoka, iko kwenye gorombo tena, bado ishatoka mahala pake yataka kutoka pale, ukimwomba Mwenyezi Mungu msamaha si rahisi kukusamehe. Lakini kabla ya hapo, sasa hivi tuko hapa na uwezo wetu na nguvu zetu, ndio wakati munasib zaidi wa kutubia madhambi yetu tuliyofanya kumuasi Mola wetu Tabaraka wa Taala. Jambo lingine la tatu ni lazima tuufahamu utukufu wa mwezi wa Ramadhan. Mwezi mtukufu wa Ramadhan ndio mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliuchagua akaiteremsha Qur'ani ndani yake, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, kama alivyotusomea hapa ndugu yetu Sheikh Asad. Ramadhani ndio mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ameuchagua akaiweka hii ibada tukufu, hakuiweka katika mwezi mwingine. Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kutuambia tuwe tutafunga siku zile za baridi, siku za shita, ikawa twafuata miezi ya kizungu, pengine ikawa twafunga Disemba, kwa sababu nchi nyingi ambazo kwamba zinakuwa na baridi, siku za baridi ya kikweli ni Novemba, Disemba na Januari. Sasa ikawa ule mwezi wa katikati ndio twafunga na saumu ingekuwa nyepesi, lakini imewekwa katika mwezi wa Ramadhani ambao kwamba yabadilika. Leo inaweza ikakuingilia Ramadhani wakati ni fi izzati shita, na baada ya muda fulani ikakuingilia Ramadhani fi izzati saif, joto kali. Lakini Mwenyezi Mungu akauchagua hunu hunu mwezi ndio utakuwa ndio mwezi wa kutekeleza ibada anayoipenda zaidi, mpaka akajinasibisha nayo yeye mwenyewe aliposema katika hadithi yake Qudsi, kullu amalu ibni adama lahu, ibada zetu zote ni zetu sisi wenyewe, twazijua sisi uhalisia wake, ria na ujbi na nini zote zile twajua sisi tunapofanya yoyote tunayoyafanya. Ukiinuka kuswali usiku unajua wainuka ni ria, ni sum'a, ni ijab, ama umeinuka khalisa lillahi tabaraka wa taala. Isipokuwa as-sawm, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sowezi kumwonyesha mtu kwamba mimi nimefunga riaan wa sum'a, na hata ukamwonyesha mtu akakufasiri kwamba wewe umeanza kufunga Jumatatu na Alhamisi wataka kuwaonyesha tu watu, watu wangakufasiri vibaya, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anayejua hakika ya nia yako ulipoamua kufunga ni gani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijinasibishia nayo yeye Ramadhani, akasema illa saumu fa innahu li, na mimi ndiyo najua namna kuilipa saumu. Ibada zingine tumeambiwa mathalan, alladhina yunfiquna fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba, paka mwisho. Twafahamu kwamba thawabu za kutoa ni hizi, twafahamu kwamba thawabu za swala ni kadhaa, ni swala moja kwa 10, lakini saum haina kipimo hicho. Saum anayeijua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Tukifahamu kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu ibada hii tukufu ameiweka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutaiupatia cheo mwezi wa Ramadhani, tutauheshimu mwezi wa Ramadhani. Tukiuheshimu mwezi wa Ramadhani, ndio itakuwa sahali kwetu sisi kuzitekeleza zile nia mzuri tulizoanza kuambiwa kwamba mwanzo twafaa tutie nia njema. Kwa hivyo lazima mwanzo utambue sharaf ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alimamu Ibn Jauzi asema binadamu anatakikana ajue sharaf na kima cha wakati alionao. Mathalan, Mtume katika hadithi yake nyingine alituambia ightanim khamsan qabla khamsin, akituambia nyingi zile hadithi zimehusishwa na muda, shababaka qabla haramik, sihatak qabla maradhik, mpaka mwisho wa hadithi. Mambo matano yamefungamana na muda tulionao. Ukiwa sasa hivi wewe ni mzima, patiliza uzima wako kabla hujawa mgonjwa. Ikiwa wewe sasa hivi ni shababu, ni barobaro, Patiliza ubarobaro wako kabla hujawa mtu mzima ukashindwa kufanya baadhi ya ibadati nyinginezo, wa hakadha. Hii ni kumaanisha kwamba twafaa tuheshimu wakati tulionao na tutukuze wakati tulionao, ndio utaweza kutupelekesha katika kufanya mema. Tukiangalia Ramadhani, aya zilizosomwa hapa mwanzo, Mwenyezi Mungu asema ayyaman ma'dudat, siku chache za kuhesabika, ya ima 29 au 30, hazizidi. Hakuna siku Ramadhani itakuwa mwezi huu ni watu watafunga siku 60 ama siku 45, ya ima 29 au 30. Ukizitoa katika mwaka mzima utaziona kwamba ni siku chache. Kwa hivyo Ramadhani inapoingia tu, weka al-addu tanazuli, upatilize muda kwa namna unavyostahiki kupatilizwa, kwani haurudi. Na hata ikarudi Ramadhani nyingine haitorudi katika hala ambayo kwamba wewe leo uko. Ikiwa leo una miaka 28, mwakani itakuwa ni 29. Hatujui katika huo mwaka mzima utapitikiwa na lipi ambalo kwamba pengine litakuziwia sasa wewe wataka kufanya jambo lakini huwezi. Kwa hivyo lazima tutambue umuhimu wa huu wakati, tuupatilize vizuri kwa namna ambavyo kwamba unastahiki kupatilizwa. Ramadhani kama tulivyoelezea ni msimu wa kheri, msimu mtukufu zaidi, masiku matukufu zaidi. Ni muhimu tuyapatilize kivyema zaidi. Na tumetangulia kusema cha kwanza ni nia. Ujipangie mambo yako gani utakayokuyafanya, uhakikishe unajitahidi kadra al-imkan, isikupite saa katika mtana wa Ramadhani katika mambo ya upuzi ya aina yoyote. Soma Qur'ani, mzuru mzazi wako, mtumikie anayefaa kutumikiwa, fanya kila ambalo kwamba ni la kheri katika Ramadhani, usiwate hata jambo moja. Usikupite ukapoteza wakati katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada umemaliza kufuturu ushashiba, uenda zako kuketi barazani, umeshika na miraa, umeketi watafuna miraa habaan, wakati wa kupita kwa mambo ya upuzi ambao kwamba la yusmin wala yughni min ju, bali bila aksi ni madhara kwako. Na Mwenyezi Mungu ashatwambia la tulqu biaidikum ila tahluka, hakuna mafaida yoyote yanayopatikana la katika sigara wala katika miraa wala katika upuzi mwingine wowote, isipokuwa ni dhayaun lilwaqti walilmal walisiha aidan. Kwa hivyo ni muhimu tupatilize baada ya kuutambua mwezi mtukufu wa Ramadhani, masiku haya umuhimu wake, tuwe tutayapatiliza kuyasimamia na kuyapatiliza kwa namna ambayo kwamba itamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Jambo lingine la muhimu ambalo kwamba wanazuoni wametuambia tujilazimishe nalo kabla ya Ramadhani ni ataqallulu min at-ta'am. Kabla haijaingia Ramadhani uanze kupunguza kula. Sayyidatuna Aisha asimulia hadithi akisema, sijamuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akikamilisha kufunga mwezi mzima baada ya Ramadhani isipokuwa Shaabani. Kwa maana Mtume kuna wakati Shaabani mzima aliifunga yote. Hii tukifasiri kwamba ni kuchukua mazoezi, tukifasiri kwamba twajiandaa ziwiliwili wetu zitoke uchafu ulioko katika nyoyo zetu na katika matumbo yetu, ambapo kwamba pengine yatatusababishia kusikia uvivu kutekeleza ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuanze kuanzia na Shaaban. Hadithi nyingine asema, ilipokewa na yeye Sayyidatuna Aisha, asema sijaona mwezi ambao kwamba Mtume alikuwa akifunga sana kama mwezi mtukufu wa Shaaban kadhalik. Kwa hivyo na wanazuoni akatuambia ni bora katika kujiandaa kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuanze kujifundisha kupunguza kula. Na tukiingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio kabisa, ingawa sasa hivi imekuwa ni kinyume chake. Ikiingia Ramadhani hapo ndo zile ambazo kwamba huli kila siku sasa ndizo ziko anwai zote za kula. Kama wewe ni Mswahili, za kula za Kiswahili zote.
Kama wewe ni kabila utakayokuwa, chakula chako akisubiri pale Ramadhani ndo lazima kuwe na zakula zisipungua 6. Kuna mahamri, kuna chapati, kuna sambusa, bajia, juisi ya maembe, juisi ya ukwaju, wewe mtu mmoja. Wakati hikma na baadhi ya wanazuoni wa kitaaluma za kitabibu wasema kwamba mashini maida, mashini ya kusaga chakula katika mwili wa binadamu wahitajia kupumzishwa. Yani ile mashini yenyewe kihikma ilahia yahitajia kupumzishwa. Mwenyezi Mungu ndo akaweka mwezi mzima tuwe twaipumzisha, haifanyi kazi kama inavyofanya katika miezi mengine. Kwa hivyo hata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukila usile ukatakana, utenge chakula kichache kiasi cha kuweza kwenda kumsujudia Mola wako, kupata nguvu za kwenda kumsujudilia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Lakini isiwe ndo mausimu wa kula wala mausimu wa kufanya tabdhir. Sehemu nyingi ukipita utaona za kula asubuhi zimemwagwa. Sio mwezi wa zakula, ni mwezi wa kupunguza. Ukipunguza chakula kama tulivyoelezea nyuma, ya kusaidia kuingia katika taa kwa nishati na himma na kwa na azma qawi, kuliko ukiwa umeshiba. Ukishiba ukijinaza kidogo, usingizi unakuwa wepesi kuja kukutukua, ndo mara utatafutwa siku ya pili msikitini kwenye tarawehe hauko. Siku ya kwanza ulikuja kwa sababu ulikuwa hukufuturu, hukutakana. Lakini siku ya pili ulipofuturu tu, ile siku ya kwanza umfanya kiswasi, kwanza chakula cha asubuhi na cha mchana na cha usiku mkichanganya pamoja, ukazipiga kwa pamoja, ukatakana. Sivyo, sio hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna mambo mengi, kuna sumum nyingi ambazo kwamba zinakuwa ziko katika mwili wa binadamu, zafaa zitoke, na njia nyepesi ya kuzitoa, njia aslam na njia ya kisihi ni binadamu afunge. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa apenda kufunga, na hakuna kiumbe katika ziumbe zilizoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeishi kwa siha mzuri mpaka akafa kwa siha mzuri kama Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Tukisoma seira na shamail ya maumbile yake, tutamuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kila aliyemsifu alimsifu kumuona Mtume yuko kwenye hali gani. Si sisi tukisifiwa fulani kwamba ana afya mzuri, basi ana tumbo ambalo kwamba utumbo limetokamana na vitu ambazo kwamba zilikuwa zafaa zitoke, lakini zimebaki, kukafanya majafuta, kukafanya cholesterol ambazo zimekusababisha sasa kuonekana umenenepa, lakini huna nguvu zozote. Lakini ukiwa utashikilia ibada tukufu ya saum, inatoa kila kitu ambacho kwamba hakitakikani kubakia katika mwili wako, na unakuwa na siha njema. Kwa hivyo jambo lingine la kujiandaa nalo ni kuanza kujifundisha kupunguza kula, na ukiweza kufunga ni bora zaidi. Wanazuoni wakatuwekea sunani mbalimbali, tukiwa tutashika zile za Jumatatu na Alhamisi ndizo alizozishika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na sitafaa tujishikamane nazo. Na ikiwa pengine kuna sunna nyingine ambayo kwamba wataka kuiweka ya kufunga, hakuna siku iliyokatazwa isipokuwa yaumul idaini peke yake ndio ambazo kwamba hufai kufunga, lakini siku nyingine zozote katika mwaka mzima waruhusiwa kufunga, na saumu ni ibada tukufu, Mwenyezi Mungu huwa akiipokea kwa uzuri. Nafikiri wakati wa adhani umefika, takurubisha mwenye kuadhini inshallah.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Muhammad,
حي على الصلاة.
la hawla wala quwwata illa billah,
حي على الصلاة.
la hawla,
حي على الفلاح.
la hawla,
حي على الفلاح.
la hawla.
الله أكبر الله أكبر.
Allah,
لا إله إلا الله.
la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna darajat al-aliyah rafi'a Allahumma maqama Muhammad warhamhuma kama rabbayani saghira. Nafikiri mambo ya kukumbushana ni mengi, lakini kwa sababu ya wakati nitakumbusha moja tena la mwisho, alafu tufungue majali kwa wenye masala waweze kuuliza insha Allahu taala. Jambo la mwisho ni kujifunza hukumu za saumu. Saum sio mujarrad wa kuacha kula na kunywa peke yake, wainama kuna mambo mengi ambayo kwamba twafaa tujifunze yanayofungamana na saum, ili saumu zetu ziwe zitakubaliwa kwa njia mzuri zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni wakati munasib huu wa watu kufuatilizia masala ya saum, ahkam za saum, tujue twafaa kufanya nini na nini kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusisubiri mpaka tumeingia katika mwezi wa Ramadhani ndo pengine uanze kuuliza masala hapo. Baada ya Ramadhani ya kwanza ishakupita, pengine imekupita uliloliuliza, baada ya kujibiwa umefahamu kwamba jana mimi nilienda makosa. Kwa hivyo ni muhimu kufuatilia elimu kuanzia na sasa, kabla haujaingia mwezi wa Ramadhani, hasatan ndugu zetu wanawake ambao kwamba huwa wakipatikana na mambo mengi kabla ya hapo, yani ile Ramadhani yenyewe wao huwa hawaitimizi, hawaifungi kamili. Kwa hivyo pengine kuna siku wanazofaa kulipa, wazijue wafaa kulipa, walipe vipi, na mengine mengi ambayo kwamba twafaa tujifundishe, tujue, sababu Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi ndogo tu asema, man lam yada qawla zur wal amalu bihi falaysa lillahi hajatan an yatruka ta'amahu wa sharabahu ila akhir alhadith. Ikiwa wewe huwezi kuacha kusema urongo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu hana haja na saumu yako. Na yako mengi ambayo kwamba twafaa tuyajue kabla hatujaingia Ramadhani. Sasa usiwe kama mzazi ukamdanganya mtoto wako, pengine amekwambia baba, mimi nimeiona nguo fulani naitaka, ukamdanganya kumwambia nitakununulia, na wajua kwamba wamdanganya. Haifai kusema urongo. Hata mtoto wako hufai kumdanganya, hata mke wako, isipokuwa katika mawatin khasa ambao kwamba unaruhusiwa kumdanganya mkeo, lakini sio kila pahala. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo kwamba tunatakana tuyajue, mambo ambayo kwamba hata kama hayatutangulii saumu zetu, lakini yapunguza thawabu za saumu zetu. Na ndio hizo tumesema ni ayyama ma'dudat, na mwaka ukishakupita haurudi tena. Kwa hivyo ni muhimu sana tufuatilie elimu ya kuijua ahkamu za saum, tuingie katika mwezi wa Ramadhani tukiwa tunazifahamu, tujue tunachokifanya. Na hapa zaidi kwa ulimwengu wetu wa sasa ni vijana wadogo ndio wengi hawajui mambo mengi yanayofungamana na Ramadhani. Mtu amefunga lakini haswali kama aamshwa nyumbani saa 10 za usiku, ametoka endo zake shule, shule hawatengewi sehemu za kuswali, na yeye hatakuwa na hamu ya kuswali mpaka arudi nyumbani saa 12, Kwa hivyo anaswali magharibi na ishai tu, na mchana mzima alikuwa amefunga. Masala yanafaa kuangaziwa. Wazazi tumeghafilika sana na masala ya ulezi. Tunao tarbia, tuna na riaya. Sisi tumebezi kwenye riaya, tuhakikisha kijana anakula, anavaa na mengine madogo madogo yasiokuwa na muhimu, lakini katika tarbia kumfundisha kijana amjue Mola wake, aijue dini yake vizuri, tumeghafilika sana. Wakati umetuvamia, lakini nataraji tutakuwa ile risala tuliyokusudia kuituma imefika. Nasiha nairejelea tena kwa wazazi, kwa watoto ambao kwamba bado wanaenda mashuleni, wengi wanakuwa zile hukumu za saumu hawazijui. Ni muhimu sana tuhakikishe kwamba wamezijua kabla tujaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhairi lilkhairi wa aanahum alayhi, wafiqna lilkhairi wa a'inna alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukran sana SAYYID ABUBAKAR kwa maalumati mazuri, muhadhara umewasilisha kwa namna inayofaa kabisa. Mwenyezi Mungu atakujazi kila la kheri.